Kitabu cha Mithali kinaeleza hasa juu ya maisha na mwanadamu anavyopaswa kuishi. Kina makusudi katika sura ile ya kwanza, kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7, kufundisha hekima na matendo ya busara. Kinawapa wajinga akili. Mwenye hekima anaongezewa hekima. Alafu msingi wake kumcha Bwana ndio chanzo cha akili. Katika kitabu hichi kuna mafundisho 13. Utamuona baba anaongea na mtoto wake anayeelekea kwenye utu uzima, anampa mafundisho. Na kitabu hichi cha Mithali kinamzungumza Yesu. Katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 30 kinamzungumza Yesu kama hekima yetu. Kwa unapoona hichi kitabu kinaongea kwa habari ya hekima, kinamfunua Kristo kama hekima yetu. Na katika kitabu hichi mwisho kabisa kinapambwa na mwanamke mwenye hekima. Na kitabu hichi kuna familia utaziona katika kitabu cha Mithali. Kuna familia ya wapumbavu hichi kitabu cha Mithali, na kina familia ya wenye hekima. Na kwenye hiyo familia ya wapumbavu utamkuta baba mpumbavu, utamkuta mama mpumbavu. Tena Biblia inasema yule mama mpumbavu hata nyumba huwa abomolewi na jirani, anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na baba mpumbavu nyumba yake pia haharibiwi na jirani, anaiharibu kwa mikono yake mwenyewe. Afu utaona wale watoto wapumbavu katika kitabu cha Mithali kinasema ni mzigo kwa wazazi, kinasema ni msiba. Afu utaona kitabu hichi kinasema mwenye hekima mwana anafurahisha baba. Na katika familia zetu tuna watoto ambao wengine ni watu wazima lakini bado tunaendelea kuitwa watoto maana wana wazazi wao. Na wengine ni vijana, ni watu ambao wamezaa watoto wao, nao watoto wataendelea kuitwa watoto maana wana baba zao. Bwana akuepushe na kizazi cha mpumbavu, kwa sababu kina maumivu